Mbowe na Esther Matiko watikisa bunge zima baada ya kuingia bungeni kwa mara ya kwanza tangu watoke Segerea walipokuwepo takriban miezi 3. Habari mwanafamilia wa Limo Media, hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe kwa kuyabonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe na mbunge Tarime mjini Esther Matiko kupitia Chadema jana waliingia bungeni kwa mara ya kwanza tangu watoke Segerea walipokuwepo. Wabunge hao wawili walitikisa bunge zima baada tu ya spika wa bunge kusema kuwa anatambua uwepo wao, ambapo wabunge wa upinzani na CCM walipiga makofi, kelele na kuwafata kwa furaha huku wakiwakumbatia. Wawili hao waliokuwa mahabusu gerezani kwa zaidi ya siku 100 baada ya kufutiwa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, jana walitinga bungeni jijini Dodoma kuhudhuria vikao vya kamati za bunge, ambapo Spika Job Ndugai alisema kwa neno la kibunge kuwa walikuwa mtera. Ikiwa ni siku 5 tangu Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam ilipowarejeshea dhamana yao baada ya kushinda rufani ya kupinga uamuzi wa mahakama ya Kisutu, Mbowe na Matiko jana waliibukia kwenye kikao cha wabunge cha kupokea mapendekezo ya serikali kuhusu mpango wa maendeleo wa taifa na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha. Mapendekezo hayo yaliwasilishwa kwa wabunge na Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Philip Mpango. Katika kikao hicho muhimu, Mbowe na Matiko ambao hawakuhudhuria vikao vyote vya mkutano uliopita wa bunge kutokana na kuwa mahabusu, walionekana wakisalimiana na kukumbatiana na wabunge mbalimbali wakiwamo wa chama tawala cha CCM. Kabla ya kuwasilishwa kwa mapendekezo hayo, Spika Ndugai aliwakaribisha wawili hao bungeni akieleza kuwa kwa lugha ya kibunge walikuwa mtera. Nianze kwa kuwakaribisha sana Mbowe na Matiko, maana lugha ya kibunge ni kuwa mlikuwa mtera. Hivyo karibuni sana tena sana, muungane na sisi, Spika Ndugai alisema. Kiongozi huyo wa bunge pia aliitaka kamati ya bajeti kuanza mara moja kufanya uchambuzi mapendekezo yaliyowasilishwa na kuzishauri kamati za bunge za kisekta na serikali kuhusu mapendekezo hayo. Alisema kuwa kwa mujibu wa kanuni ya bunge, kabla ya kuanza kwa mkutano wa bajeti, kamati za bunge za kisekta zitapata fursa ya kuchambua taarifa za utekelezaji wa bajeti za wizara zinazosimamiwa kwa ajili ya kufanya ulinganisho kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha. Nitoe rai kwa serikali kuhakikisha nyaraka zote zinazohitajika kupelekwa kwenye kamati zinazohusika ziwasilishwe mapema na kwa wakati. Pia mawaziri wote wanaohusika na kamati hizo wapatikane na wahudhurie vikao vya kamati kwa mujibu wa ratiba za kamati husika, aliagiza. Spika Ndugai pia aliwataka wanadhimu wakuu bungeni kuhakikisha taratibu za bunge zinatekelezwa kwa wakati na hatarajii kusikia kuna hotuba haikusomwa. Kuna kazi kubwa ya uchapishaji kutokana na wingi wa taarifa uliopo, hivyo kumbukumbu za mambo muhimu ziwekwe ili kujadiliwa kwenye kikao kijacho Machi 29 mwaka huu, alisema hivyo. Akifungua mkutano huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwakaribisha wabunge bungeni na kueleza kuwa anatumaini Mungu atasaidia wahudhurie inavyotakiwa. Majaliwa pia aliwataka mawaziri kuhakikisha wanapatikana na wanahudhuria vikao vya kamati za bunge. Hayo ndio yaliyojiri kule bungeni ambapo umepata nafasi ya kuyapata hapa Limo Media. Usikae mbali na sisi kwa habari nyingine zaidi. Hakikisha umesubscribe, kulike na kucomment. Naitwa Princess Kiuli 17 wa hapa Limo Media.